So yes, ladies and gentlemen, this is special for you guys. Leo nimewaletea ile kitu ama vile vitu ambavyo watu wengi sana huwa wanakuwa tapeled, wanakoniwa, yani wanatapeliwa kwenye mitandao, sio? Na kwa sababu nilikuambia kwamba kwa KG Chipande hapa tunachanuana, tunaambiana na ukweli, tunakatazana yale ambayo yalikuwa ni maovu ama tunakatazana yale ambayo yalikuwa ni ya kijinga, yani na tujanjarushane, au sio? Kwa sababu wengi sana najua wananifuata wakiniuliza hii kitu ni kweli. Just the other day my friend alinifuata pia akaniuliza kuna kitu fulani alikuwa ametumwa message kwa Facebook, akaulizwa kwamba atoe pesa kadhaa, alafu baadaye ile pesa itafanya nini? Itazaana. So kuna vitu 17 nimekuletea hapa ambavyo aidha mtu yoyote yule, ewe ndugu, kaka, rafiki, hata akufate kokote kule, once akikwambia bana hivi na hivi na hivi, ukipata kati ya hizi ambazo nakutajia hapa, just get to know ya kwamba hiyo ni scam, yani hiyo ni uongo. Ya kwanza kabisa tutaenda, tutakayoanza ni Jabali Promotion. Jabali Promotion najua watu wengi sana wanajua, washafuatwa kwenye Facebook account, mostly kwenye Messenger, unafuatwa na mtu ambaye labda tunamjua kabisa. Unapata hii namba ama hii jina ambayo umefuatiwa ni mtu ambaye unamjua, na anakuambia ushaingia kwenye Jabali Promotion, wanapeana pesa za bure, sijui oh, mimi nimekula 20,000, my friend, ingia ili pia upa. Kataa hiyo. Ukiona mtu amekuapproach in that way, hata mblock. Mblock, usitaki story, usitaki hata kumuuliza sijui yeye ni kweli ni uongo, uko wapi, uko vipi, sijui nitapataje, block her, him. Hiyo mara moja tu, hata usitaki story, usitaki story. Anakuambia sijui Jabali Promotion na nini, block her, block him. Hakuna story. Ingine ambayo tunaletea, kuna hii ingine wanajiita Sultana Promotion. Sultana Promotion Messenger pia wanafuata watu kwa Messenger, wanachukua account fulani za mtu ambaye wewe ni rafiki yako, aweza kuwa hata ni dada yako, kakako, unaweza ona hata account labda ya mama yako kabisa ya Facebook, akakuapproach kwa Messenger akakwambia bana, kuna kitu inaitwa Sultana Promotion. Hii ukiingia unatoa 10,000 ama unatoa 500 ama unatoa 200, alafu pesa ina accumulate. Kataa, block. Hata usimuulize umetoka wapi ama ni nani, block, kwa sababu ujue amehack account ya mtu mwingine ambaye ni rafiki yako, mtu ambaye wamfahamu, anakuapproach na hiyo kitu. Ukiona unacheki hii account ni mtu namjua huyu, unajiingiza rahisi sana. Aha, kuna wengine wanajiita Golden Titanic Gel. Hii kitu pia inaenea sana especially kwenye Telegram, hizo account zao. Kuna hii kitu ambayo inaitwa Golden Titan Gel. Hii wanasema ya kwamba ni gel fulani hivi ama ni mafuta fulani ambayo mwanamume anaweza akajipaka kwenye uume wake, alafu ule uume wake ufanye nini? Urefuke ama uwe mkubwa ama akuwe yani achukue muda mrefu kulala na mwanamke. Hizi ni story yani kikweli, hizi ni story ambazo zinakufanya wewe ama unafanywa wewe uzengulike, na wako na mpaka kuonyesha ya kwamba wana fake evidence ili kukuonyesha kwamba ni ukweli, kwa sababu anaweza aka fake evidence amepelekea sijui customer, customer ame appreciate, customer amesema hey, it's really working good. Kataa my friend, kwa sababu hiyo ni tricky. Uchukue pesa yako upeane, upe mafuta tu ya kujipaka ama tu usipewe hata hiyo mafuta. So kataa kitu kama hiyo tayari. Ingine wanasema hookups. Kuna hizi ambazo msichana ama mwanaume, mostly ni msichana, lakini wanawake wanafuatwa na wazungu kwa sababu wanajulikana wanawake wako weak, na wanawake wa Afrika wengi wao wanapenda sana kuapproach wazungu, ama wakiasha approach na wazungu kwa mitandao hao wanajilegeza rahisi sana. So kwa wanaume hao wanafuatwa na videmu vimeng'arisha vizuri, msichana amevaa vizuri, ameng'ara poa, ni smart kabisa, anakuapproach anakuambia sijui hook up nini na nini, tuma 500 ama 200 nikutumie picha zangu nikifanya hivi na hivi, alafu unajipendekeza pale, unatuma hiyo pesa ili my friend, hiyo ni mchezo, kataa hiyo pia ni mchezo mbaya tayari hiyo. Aha, wengine ambao tunaletea ni Fuliza limit increase. Fuliza limit increase, uongo mwingine mkubwa sana. Mtu anakuapproach anakuambia uongeze sijui 200 ama umpe 500 akuongeze Fuliza limit yako. Yani wewe Fuliza yako sasa hii iongeze, kama ulikuwa unafuliza 500 uweze kufuliza 300, 3000. Kama ulikuwa unafuliza 3000 atakuongezea ufulize almost 10,000. Hiyo ni uongo, there's nothing like that. Hakuna mtu ashafanywa hivyo, ni uongo. Hata mtu akija akicomment hapa akikwambia amefanyiwa, kataa, ni uongo. Anataka wewe uingie box yake umtumie pesa azikule, na hakuna limit itaongezeka kwako, ni uongo. Aha. Wengine ambao nimekuletea ni hao ambao wanajiita Bitcoin mining. Bitcoin mining nafikiri mmeona sana wakienea. Hao ni watu ambao hao wanapigwa. Nikisema wanapigwa ni kwamba wanadhulumiwa, yaani hao chao kimerambwa, washarambwa, washachukuliwa pesa zao. Sasa hao kugeni zile pesa zao ama kurudisha zile pesa zao ni lazima atafute mnyonge anayefanya nini, ammegee. Kama vile wabongo wanavyosema kwamba ukimegewa tafuta mnyonge naye pia fanya nini, ummegee. Sasa hao washamegwa tayari, washapokonywa pesa tayari kiujanja, na njia pekee ya hao kuregesha zile pesa zao ni basi tu kutafuta wengine pia hao wawadhulumu Ile pesa yao irudi. Na njia ambayo atakufuata atakwambia sijui kuna hivi na hivi, sijui unafanya kazi ndani ya nyumba, najua hailipi, kwa hivyo bana, kuna mchongo fulani umetokea hapa, ukiongeza hii pesa mambo yatazidi kwa mazuri. Kama yeye anapata hiyo pesa, mbona yuko Arabuni? Mbona usimwambie arudi zake Kenya akatafuta pesa? Kwa sababu most of these people are in Arab pia, wako Uarabuni wanafanya kazi, lakini bado wana insist, wanaambia wenzao kwamba watoe pesa ili wapate pesa nyingi zaidi. Sasa kama uko na uwezo wa kupata hizo pesa nyingi zaidi, mbona usirudi Kenya ukae hapo kiconvince wenzako? Kataa, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo wa hali ya juu kabisa. Aha, spin and win. Mtu anakuletea link fulani hapo either kwa Facebook ama kokote ama kwa WhatsApp, anakuambia oh, hii utaspin hivi, ukisha spin hivi utapata iPhone. Ah, my friend, mimi mwenyewe nishaijaribu na ndio maana naja hapa nawaambia kataa hizi vitu. Ni vitu ambavyo mimi nishaona, nimejaribu. Like hii spin and win nishaona, nikatuma link kwa WhatsApp yangu kuspin, unaletwa kitu na spin unabofya hivi na kuzunguka trrrr, mara unaona sijui umeshinda iPhone 15 Pro. Ah, ukiclick hivi unakwamba unaambiwa click hapa to claim, click here to claim your iPhone. Una click, ukisha click wanakwambia sijui sambaza hii message kwa 15 people kwa WhatsApp groups ama sijui nini ili line ijae hapo. Unasambaza, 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 line haijai. Sasa ujue wale utakuwasambazia hao pia watachapwa, kwa sababu hao pia watakuwa na tamaa, wanajua umewatumia wewe na labda nakujua wewe ni mtu mwaminifu kwao, so automatic hao watafanya nini? Wataclick, watafanya vile ambavyo mfanya wewe, watatoa kama ni pesa wameambiwa. Mwisho wa siku utakuja utaambiwa toa pesa sijui hivi na hivi ya delivery ili utumie hiyo kitu. Kataa, ni uongo, there's nothing like that, hakuna, hakuna. Okay, watch videos and get paid. Ati mtu anakutumia video anakuambia watch this video, after watching this video you gonna get paid. Ati angalia video yangu alafu ulipwe. Ushasikia wapi? Where did you hear this? Na mtu atakuconvince na utakaa hapo utasikiza eh, eh. Kataa, hiyo ni ujinga, hiyo ni kitu ambacho unafanya uliwe pesa. Kuna vitu ambavyo hata si lazima uambiwe kitu kama hiyo, hiyo unakataa direct. Okay, ingine ilikuwa ni gani? Are you ready to earn 5000 a day? Mtu anakuuliza hivyo, anakutext anakuambia are you ready to earn 5000 a day? Yani uko tayari kukula 5,000, uko tayari kupata 5,000 kwa siku moja? Mwambie shukran, natosheka na nilizokuwa nazo. Mwambie shukran, kwa sababu once ukisema yes, atakupeleka hivi, akupeleka hivi, akuonyesha hivi na hivi, mara kwambia sijui kuna akaunti yako lazima tui open, sijui tufungue akaunti yako ambayo utakuwa unapata pesa kwa sababu nini na nini. Mwisho wa siku utaspend kivyovyote vile, hata kama ni 50 bob ambao wanaitaka hao, wakikula 50 bob kwa watu 10 washa make it, kwa sababu watu 10 wakishakula 50 bob hiyo ni 500, labda ashatumia credit ya 20 bob peke yake, so asha make it. So kataa, hiyo ni ujinga pia as well. Aha, kuna nyingine, mam amekusalimia. Hawa ni masista zetu ama ni mabrother zetu ambao wako nyumbani mostly, ama mauncle zetu. Unapata labda mtu yatafuta njia ya kukunyonya pesa, njia ya kukutafuta mokoto kutoka kwako. So the only way yajua utajibu message yake, kwa sababu akikuwa text mara message za ghafla ghafla hutajibu, akwambia mambo nini, utajua kabisa atakubwa boko. So ye njia ambayo yajua atakuwin nayo, atakwambia bana, mam amekusalimia. So utakuwa ni ile ah, okay, yuko wapi nini na nini, anakwambia nimeenda kwa mam, nimempata hana chakula nini na nini, ili ufanye nini? Utoboke. Na kama hatasema mama, atasema mtoto wako. Kama atasema mtoto wako, ankoli yako, babu yako, nyanya yako. Atatumia njia ambayo wewe utafanya nini? Utakuliwa pesa kivyovyote vile. Yani, nipe CV yako nione what I can do. Utafuta kazi kwa relatives, kwa watu wako wa karibu, yani watu ambao mnahusiana kwa karibu, watafuta job. Instead mtu akutafutia hiyo kazi, yeye anakuambia nipe CV yako, nitaona venye nitakusaidia. My friend, uta create hiyo CV, hiyo CV yako utaandika, utampa. Ukishampa anaikunja hivi, aende chooni ama kairusha kwa dustbin. Hatafanya lolote, hatafanya lolote. Mtu ambaye atakutafuta kazi, wewe utamwambia natafuta job, labda anaweza kukwambia okay, basi nikumbushe kesho asubuhi nitakuwa nimeingia job, nikumbushe, kuna mtu nitaongea naye. At least ikifika hiyo kesho unaweza ukampigia simu ukamkumbusha, akakwambia okay, kuna hivi na hivi na hivi, kwa sababu hawa watu ambao most of them ni ma managers, ma HR, nani, they have a lot of things. Haimaanishi hata leo akikwambia anipe CV yako atakufuatilia. My friend, akikwambia hivyo wewe jua tu mko nakupa, lakini there's nothing you're gonna do about this. Unaweza kumwambia tu kule kwa nataka kufanya nini. Yes, ingine ni view WhatsApp status and get paid. Hii nafikiri wengi mshaiona, mtu anakutumia video au mtu anakuambia sijui save namba yangu ili nikiweka status watu wengi wawe waona, ili nikisha Hizi ni vitu ambavyo ni ya uongo. Mtu anakuletea picha na kuambia ka status alafu baadaye utalipwa. Kataa, kwa sababu mwisho wa siku atakutoa pesa. Anakwambia wewe utalipwa, lakini mwisho wa siku na vitu ambavyo atakufanya uwe na tamaa ambao kitakufanya wewe ufanye nini, utobokwe pesa watumie hao hao tena. So kuna hizi vitu, pay medical fee for a job, pay medical fee for a job, yani unalipia. Guys, kuna vitu zingine si lazima tuambiwe. Umepata job hata si ya kusafiri sijui ni umepata job uko pale pale nyumbani, either ni Kenya, Tanzania, Uganda, umepata job pale pale. Mtu anakuambia sijui ati ulipe pesa ili ufanye medical. Wale ambao wanataka kuandika kazi ama wale ambao wamekuandika kazi, hawezi wakakufanyia wewe medical wakajua ile state wanataka, kwa sababu kila kampuni ina vile vigezo vyake ambavyo yataka. Kuna kampuni zingine zinataka mtu hazitaki mtu ambaye akooa, hazitaki mtu ambaye ako na hivi na hivi, sijui hazitaki mavictim. Kuna kampuni zingine zinachukua bora wewe una nguvu zako unafanya kazi. So guys, let's learn from this, tuchanuane kama kawaida, kama kawa, kama dawa wanavyosema wenyewe, na tuelimishane ile kweli kweli, na tukatazane yale yaliyokuwa ya uongo, sio? And this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video, sio?